Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, siku ya kufungua zawadi, yani maarufu Boxing Day, nikitumai kwamba zipo zawadi za kufungua siku hii ya leo. Lakini wakati ambapo unazifungua, tupo hapa mimi Elizabeth Mutuku kuhakikisha kwamba tunakujuza yale ambayo yamejiri katika kaunti zote 47. Tunakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Siku zote nasema kauli yako inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba kamati inayosimamia utekelezwaji wa hoja 10 za mkataba wa maelewano kati ya hayati Raila Odinga na Rais William Ruto imekosoa vikali kile ilichotaja kama kuingiliwa kwa mchakato huo na wanasiasa. Kamati hiyo inasema siasa za mapema na maslahi binafsi zinahujumu juhudi za kuhakikisha mapendekezo hayo yanatekelezwa kikamilifu. Akizungumza katika eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu, wakati wa mashindano ya michezo ya kandanda yaliyowakutanisha wakazi wa kijiji cha Jimo, mjumbe wa kamati hiyo Gabriel Oguda alisema hoja hizo hazipaswi kutumika kama zana za kisiasa. Oguda, ambaye ni miongoni mwa waliopewa jukumu la kusimamia utekelezwaji wa ripoti ya NADCO na hoja 10 za mkataba huo, aliwataka wanasiasa kuacha kuingiza maswala yao ya siasa katika maswala yanayolenga maslahi mapana ya taifa.
If you are going to oversight the implementation, please come to us. If you have issues, we are the committee. We will give you the progress report so that you can represent the implementation well when you're speaking to your people. We don't want you to distort the message. So do not go through the agenda items one by one and lying to your people about the implementation. We are the oversight committee. We are the ones who will give the Kenyans the report. Please, we are urging everyone who wants to comment on the 10-point agenda, please be truthful, be factual, do not distort the message because you want to score cheap political points. This is not a political committee. We will not allow any politician to distort the message or take over the functions of the committee. We are the only committee recognized by the two principles. We shall honor our mandate and we will give Kenyans the report when the time comes.
Kwingineko ni kwamba sherehe za Krismasi na mwaka mpya zikiendelea kote nchini, baadhi ya viongozi wa dini katika kaunti ya Trans Nzoia wametoa changamoto kwa watumizi wa barabara kuwa makini na kuepuka masaibu ya ajali msimu huu, huku madereva wakiombwa kuheshimu kanuni za usalama barabarani. Wakiongozwa na Kasisi Jacob Lusweti kutoka eneo bunge la Kiminini, wananchi wameshauriwa kuwa makini msimu huu. Hii ni baada ya kushuhudiwa ongezeko la ajali barabarani ambapo watu wengi wameaga dunia kwa kile kinachotajwa kuchangiwa na mapuuzi ama mapuuza ya sheria za trafiki barabarani.
Yeah, ninaambia Wakenya kwamba hii Krismasi tunatarajia kuwa nzuri, na kama mtumishi wa Mungu pia ninawaambia kwamba ni vizuri tukae vizuri na tujipange, haswa kwa wakati kama huu. Kuna ajali mingi ambayo iko kwenye barabara sasa hivi, na ningependa kuambia madereva wote tuwe waangalifu kabisa, tuendeshe magari kwa sababu iko shida kubwa sana. Nimeona majali mingi sana barabara ya Nairobi, tumepoteza watu wengi, lakini maombi yangu ni kwamba tuwe waangalifu kwenye barabara. Kila jambo lina wakati wake, na ni vizuri kwa wakati kama huu kuwa waangalifu pia kwa sababu ya mipangilio ya fedha, kwa sababu wengi watatumia fedha zao na itawapata wengine kama fedha zimeisha. Kwa hivyo wazazi, nataka kuambia hivi, tafadhali tutumie pesa kwa uangalifu. Christmas iko itapita, lakini watoto tuwaangalie pia, kwa sababu ikifika lazima kuna school fees tutalipa. Kwa hivyo tuwe waangalifu kwa matumizi yetu ya kifedha.
Katika masuala ya siasa ni kwamba viongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM wamethibitisha upya mshikamano wa chama hicho, wakipuuza fununu zinazoashiria uwezekano wa mgawanyiko. Wakizungumza wakati wa ibada ya siku ya Krismasi, wakiongozwa wa chama cha ama mwenyekiti na kinara wa chama hicho Daktari Oburu Oginga aliahidi kuimarisha ngome ya kisiasa ya ODM, umoja miongoni mwa mengine. Vile vile anasema nidhamu na kuweka kando tofauti ni jambo ambalo ataangazia. Naibu kiongozi wa chama Hicho na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alisisitiza umuhimu wa kuheshimu mfumo na muundo wa chama. Vilevile alibaini kuwa rasmi wanapaswa kuashiria na kuhakikisha kwamba msemaji wa chama ni katibu wa chama cha ODM peke yake. Waziri Opiyo Wandayi na mbunge wa Kisumu Ruth Odinga walijiunga na wenzao kusisitiza kuwa ODM inaendelea imara ikitatua changamoto zake ndani ya chama na kuendelea ama kuelezea mihimili muhimu katika chama hicho.
To say we want to have a stronger ODM. And there's no political party that can stand up and say that they're not going to field candidates in every position. And that's nothing wrong. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party.
ODM Constitution under Article 16, Sub-Article 1 F, read together with Article 16, Sub-Article 1 D, vests that authority and mandate solely on the party leader. He's the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations towards forming coalitions.
We respect our own rules by allowing only the party leader and the Secretary General to speak for us. I think we'll make progress.
I'm not interested in saying when Oburu says right, you go right. When Oburu says left, you go left. When we consult with the party and we take a party position, that is what we follow, all of us, and we should speak with one voice as a party.
Kwingineko ni kwamba hospitali ya mafundisho na rufaa ya kaunti ya Vihiga imeanza utekelezwaji wa mageuzi mapya ya mfumo wa uongozi na huduma za afya. Hatua hiyo inalenga kuboresha huduma na kuongeza mapato kupitia kurejesha bima ya afya ya jamii ya SHA. Akizungumza wakati wa mkutano wa mwisho wa mwaka na wafanyakazi wa afya, gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo alisema kuwa hospitali hiyo ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kila mwaka kupitia bima ya SHA. Aliongeza kuwa katika miezi 6 iliyopita hospitali hiyo imekusanya takriban shilingi milioni 150 huku zaidi ya shilingi milioni 100 bado zikidaiwa kwa bima ya SHA.
We have also done a very important law, the FIF law, which allows us, our referral hospital and other hospitals, through SHA, all the monies that we collect or we get from SHA will eventually get back to their respective health facility. And as you have heard from my CEC, this hospital has been valued in terms of how much can it generate. And we can generate 1.2 billion. This hospital can do it, has the capacity to do it. All what we need is to put the right facilities and the right human resource in place. And that's what we are doing.
I can assure you we are going to have performance appraisals and contracting in this facility, because we want to measure what is it, input and output. That there is no way we can succeed if as executive and management of this board, of this hospital and board, and staff, we are not working together. So we must work together. There's no way I will not work with Waziri.
Namna zaidi ya machifu 18 kutoka kaunti ndogo ya Molo, Rongai, Kuresoi Kusini na Kaskazini, kaunti ya Nakuru wamekamilisha mafunzo ya wiki moja kutatua kesi za kifamilia vijijini. Kwa mujibu wa naibu county commissioner wa Nakuru ambaye alishiriki katika kuwatuza vyeti machifu hao, ni kuwa mafunzo hayo yatawasaidia kutatua kesi za mashamba, urithi na migogoro mingine ya kifamilia ili kupunguza malimbikizi ya kesi kotini.
Where mediation comes in is because the chief is required up ground to deal with all these issues. When a complainant walks in, a small problem, and they have somebody they are complaining against, you bring them together, they sit, Arrive at a solution. The why this training is very important is because they're giving them the skills to bring people to the table. And also when people come to the table, they feel comfortable saying what they need and arriving at the solutions, as opposed to feeling coerced, as opposed from running away from the government because they feel that I cannot get justice there.
I'm excited to have handled the chiefs because they are directly in contact with the community. So I am very sure this part of Nakuru, we are going to have very few matters going to court. This is the beginning of peace in the community. As Madam Mrs. has said, we are going towards elections. We have not only trained them how to deal with the land matters, they have also done basic psychology. We had a magistrate yesterday who taught them about law and how to handle matters.
The project was targeting Nakuru, marginalized communities in Nakuru County. And the purpose for us organizing this mediation training and especially targeting chiefs is because they are the first people to be conducted or coming across several incidences in the community.
The challenges we've been having concerning the lands, I think now they are half solved because and we've been equipped with skills that are going to assist us solve the disputes. We know that the mediation isn't about the mediator solving, but the parties solving for themselves, but us giving the avenue to solve the cases.
Namna viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Kwale wametaka mahakama kufutilia mbali hati miliki ya bwenyenye anayodai kumiliki ardhi ya msikiti wa Kongo uliopo eneo la Diani, wakisema ardhi hiyo ni mali halali ya jamii ya Waislamu. Wakizungumza wakati wa kongamano la Ijitimai lililowaleta pamoja waumini wa Kiislamu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki, viongozi hao wameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuhakikisha ardhi hiyo inalindwa na kubaki mikononi mwa jamii ya Kiislamu. Viongozi hao wamesisitiza kuwa ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 25 ilitambuliwa rasmi kama mali ya msikiti wa Kongo baada ya kupewa cheti cha umiliki mwaka 2012 na aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga.
La kusilimu Tufaili ikawa ni sababu ya kusilimu kabila zima la Daus.
Tunahitaji EACC bado waite hawa wakora. Tunawaita wakora kwa sababu wametoa karatasi ya uongo kwenye koti, ili kile cheti feki kipate kuhukumiwa kisheria na kipasuliwe kisheria, kisiwe kitafanya kazi, kwa sababu pindi kitakapoachwa cheti kile mbeleni huenda kikaleta utesi tena.
Mambo ya Kongo hivi sasa nafikiri yapo karibu na kumalizika kama historia inavyojieleza. Wale watu wa anti-corruption tulikuwa nao unyo unyo na mpaka wameona kwamba ile title deed ya upande wa pili ni feki. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kimebakia ni kupelekwa mahakamani ile title deed na wale waliohusika wote wachukuliwe hatua ya sheria, kwa sababu ni watu wabaya. Sisi katika nchi yetu ya Kenya tunapiga ufisadi, rais anapigana na ufisadi, mawaziri wanapigana na ufisadi. Sasa ikiwa kumefanywa ufisadi, lazima wachukuliwe hatua za sheria.
Wale ambao walikuwa wanasikia tetesi ya kwamba msikiti huu Kongo kuna mabwenyenye ambao wameweza kunyakua, nao waweze kuja kuona kwa macho yao ile sehemu ilivyo ya msikiti huu, vile vile na ile sehemu ambayo wale mabwenyenye wanaipigania kuweza kuichukua.
Bila shaka nachukua mapumziko ya dakika 2 tu kuwapisha wadhamini wetu. Tukirejea taarifa zaidi zipo, hivyo basi usicheze mbali.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47.
Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about...
Piga, piga.
Sawa basi.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Unajua wakati ambapo nilikuwa mapumzikoni, mwelekezi wangu Nick Mavindi alikuwa anasema ana zawadi za kufungua, lakini anajua hawezi fungua mbele ya kamera. Sijui kwako ipo namna gani, lakini ukisonga mbele ni kwamba mamia ya familia zilizo katika hali ngumu maeneo ya Kiambaa na Kabete, kaunti ya Kiambu, zimepokea misaada ya chakula na bidhaa nyinginezo katika sikukuu ya Krismasi, huku wanufaika wakilalamikia gharama ya juu ya maisha na ongezeko la kodi. Familia hizo zilisema kuwa haziwezi kukidhi mahitaji ya msingi na baadhi kulazimika kutegemea wema wa wahisani ili kuishi. Walitoa wito kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuweka mikakati ya kupunguza mzigo wa kiuchumi.
Ameingia huku Gitaru Ward, ametuletea unga ya sikukuu. Ni tujali mtu na mwingine mwenye ana tusaidiane, kila mtu asikose. Lakini serikali upande wa kodi tumefinyika sana, tuko chini sana. Waangalie upande kama upande wa chakula iko juu, watu angalie ili na sisi maisha ikue sawa, na sisi tuweze kufanya kazi kwa bidii, na sisi tupate kitu ya kudumu maisha yetu.
Kwa majina naitwa Jane Thogori, mimi ni MCA wa hii area ya Gitaru. Vile nimeona siku ya leo, kuna shida mingi sana katika hii sikukuu kwa sababu hakuna pesa sana sana, watu wengi wameenda bila pesa. Ukiwauliza wanasema hakuna sikukuu hii, wanasherehekea nyumbani kwa sababu hawakuwa na lolote. Lakini mimi nimepeana ile Mungu amenipea, na ningeomba wale wengine wako nayo tupeane, nikipeana kidogo mwingine apeane kidogo, at least tusaidie wale at least wa hawana, ndio tugawanye kidogo kidogo.
Hata si hakuna yeyote ambaye tunapea ambaye unapata ni wa kanisa la Ambassador, lakini wengi ni wale mahitaji yao wamelala kwenye vijiji wakiwa hawana matumaini. Kwa hivyo ningewaomba tu wiki hii katika Krismasi hii ya mwaka huu, sherehekea na mtu mmoja ama familia karibu nawe. Ukiwa na unga mbili, patia mmoja.
Kwingineko ni kwamba vijana katika kaunti ya Vihiga wamepuuzilia mbali kauli za Rais William Ruto kwamba Kenya imeanza safari ya kujiunga na mataifa yaliyoendelea kama vile Singapore. Kauli hizo ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara siku za hivi majuzi zimeendelea kuzua mjadala mkali miongoni mwa wananchi. Wakizungumza baada ya mkutano wao wa mwisho wa mwaka uliofanyika katika kaunti ndogo ya Sabatia, vijana hao wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu vya anuai walisema kuna pengo kubwa katika matamshi yake Rais William Ruto na utekelezwaji wa ahadi zake. Vijana hao walikashifu kile walichotaja kuwa ni kukithiri kwa ufisadi humu nchini.
Ukiangalia saa hii ufisadi ambayo inafanyika katika nchi yetu haiwezi tupeleka Singapore. Na ukifuatilia historia ya Singapore, sisi kama Kenya tukiongea ufisadi ni 10, mwenye sio mfisadi ni 1 ukicompare. So sisi kama vijana tunasema hivi, safari ya Singapore inaweza kuwa tu reality kama viongozi wetu tukiongozwa na Rais William Samoei Ruto ataongoza taifa na kukejeli ufisadi.
Kama tumeona vitu kama zikiangaziwa kama NADCO report ilikuwepo, haikukuwa implemented. Tuko na 10 point agenda bado haijakuwa implemented. So kwetu kwanza tungependelea kwamba tuliona wakitia mkataba hii ya 10 point, kama hawajatimiza hiyo, hiyo inamaanisha kwetu ili jambo la Singapore ni kama uvumi tu na hatuwezi litilia maanani kabisa.
Involve us as Kenyans, as young people. We'll feel so much appreciated when we young people are involved in the matters affecting the country. And we are promising that if we are involved, if we are asked our opinion and we give out as young people, there will be no such thing that like maandamano and any.
Na familia za mitaa kutoka kaunti ya Kisii zimetoa wito kwa wahisani na serikali kuwekeza rasilimali zitakazowasaidia kujisimamia kifedha ili waache kutegemea watu kupata msaada. Wakizungumza katika hospitali ya Gospel Embassy mjini Kisii, mwenyekiti wa familia za mtaani Brian Osoro amesema kuwa watoto wanaoishi mitaani wanahitaji elimu na makazi salama ili kuboresha maisha yao ya usoni. Katibu wa wanafamilia hao amesema kuwa ni vyema zaidi ya watoto 450 wanaorandaranda mitaani wapokee makazi, huku waliohitimu shule za sekondari wakipokea mafunzo zaidi kwa vyuo vya kiufundi.
Nimefurahia sana na hata vijana wangu wamefurahia sana. So nilikuwa naomba vile Pastor Murabe na vijana wake vile wameamua kutusaidia hivi, inafaa hii kitu ikuwe ni kila wakati, isikuwe ni kwa mwaka tu peke yake.
Waumini wa kanisa la Gospel Embassy tuliamua kwamba pia tusherekee na vijana wetu walio kwa street, kwa sababu wakati mwingine tunajua kwamba kuna wengine wanawakumbuka, lakini na sisi kama kanisa pia tuliamua kwamba mwaka huu tena tusherekee Krismasi na wao. Kwa hiyo na sisi tumewaandalia vyakula kama vile wengine wanaweza kuandaliwa kwingineko, isiwe kwamba miaka yote wao ni kuokota, at least hata kama ni siku moja kwa mwaka, na wao watajisikia kwamba kuna watu wanawakumbuka.
Tuko na watoto wale wadogo from the age of 13 and below. I could have requested if we get any person, hata pastor akubali, our pay place wanaweza kuwa wanakuja wanakaa, wanalala, wanatoka asubuhi wanakuja town. There are those who wenye wanataka kwenda shule. Kuna watu wameachia form 3, form 2, form 1, class 8. Those are manageable guys. Wanaweza chukua mahali waende shule wamalize. Niko na wale wenye wamaliza form 4 pia wanaweza request hata wapelekwe college, hizi TVETs institution wafunzwe plumbing and a few.
Tukidunda viwanjani ni kwamba njia ya kulea vipaji, kupunguza magenge ya kihalifu na kudhibiti matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana mjini Mombasa, vijana wanatarajiwa kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao katika mashindano ya dondi mjini Mombasa. Hata hivyo, makocha wa dondi wanalalamikia changamoto kadhaa zikiwemo gharama kubwa ya maandalizi, ukosefu wa kumbi salama za mazoezi pamoja na uhaba wa wananidhamu, hali inayodidimiza ukuaji wa mchezo huo.
Tena huwa ni kukosa opponent.
Una train vizuri na timu yako, unaenda game kama mmetoka Mombasa mmeenda Kisumu, hakuna opponent. Ama unakosa opponent hawako.
Mbele skuli, kwa skuli mpya alijenga Bezimba, lakini pia sasa tumestopishwa sababu kuna siasa mpaka sijui waandike barua waandike nini. Sasa hii ni hivyo, tuna train tu mitaani, uenda kwa gym za watu hivyo kutrain.
Kuprovide platforms kwa hawa vijana ambao wamejihusisha na hii sport na also kuinspire vijana wengine ambao wako mitaani na hawana shughuli zozote za kufanya, pia waingie katika hii sport.
Sisi referee huwa twapata shida tukitaka kusafiri kwenda league, huwa hakuna mdhamini wa kutudhamini.
Vijana wanapopata fursa hii, inawezekana mambo mingi zaidi yakawa yameachika katika.
Kwingineko ni kwamba Manchester United itawalika nyumbani Newcastle United ugani Old Trafford leo usiku kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Kikosi Bila shaka mpenzi mtazamaji, wanasema siku zote kilicho na mwanzo lazima kiwepo na mwisho. Kufikia hapo, mimi Elizabeth Mutuku nimekamilisha awamu hii ya TV47 Matukio. Baadaye tutapatana katika upeo wa TV47, lakini kabla ya hilo, ninajua tunaingia katika awamu ya michezo ikiongozwa na party leader anafahamika kama Tony Kwalanda, na pia nimearifiwa kutoka, sikuwa najua anashabikia Chelsea na Mchelsea mwenzake watakuwepo pale wakichambua, lakini juu ni AFCON nimewaachia. Kwa heri kwa sasa.